E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndo kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusii tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Tunajua yapo mengi ambayo yamekuwa yakizunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na access pekee ambayo imekuwa ikikusogezea taarifa hiyo ni hapa PM Online. So ili uwe mwanafamilia wangu na uweze kupokea mastori kama haya, fanya uweze kusubscribe bana, au sio? Unyama unakuwa ni mwingi sana ukiweza kusubscribe, lakini pia ukishare na wadau kwenye link hapo, wakasanuka ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye anga za kiburudani, lakini pia michezo vile vile film. Na kuna issue ambayo ina trend kwa sasa hivi na kitu ambacho kinaendelea, nikaona na mimi pia niweze kushare na wewe na nikufafanulie baadhi ya vitu ambavyo vipo, lakini pia nikujuze kile ambacho kipo. So tunajua wiki sio nyingi ambazo zimepita, nikiwa namaanisha kwenye mwezi wa 8 kulikuwa na bifu ambalo lilifukuta kweli kweli kwenye muziki wa hip hop, na hapa mtu pekee ambaye aliweza kulianzisha ni mtu anaitwa Khaligraph Jones kutoka pale Kenya. Khaligraph alikuwa na hoji, lakini pia aliweza kupangilia kile ambacho alikuwa anakizungumza kwamba mziki wa hip hop ni mziki ambao ulikuwa umelala na ni mziki ambao ulikuwa unapoteza thamani yake, na kuna vingi ambavyo alivizungumza kwenye mashairi yake, lakini pia kuwataka wasanii wa muziki hapa nchini waweze kumjibu kwa mashairi au kwa ngoma na sio kumjibu kwa kuandika kwenye social network kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakikifanya. So tukaweza kumuona Rosa Ree akiweza kumjibu kwa mashairi yake. Tuliona Mama Omolo ikitoka na ikafanya vizuri kweli kweli kwenye digital platform, lakini pia ikaweza kufanya vizuri pia kule Kenya. Tuliona Motra the Future naye pia akiachia ngoma yake ambayo aliita Somebody Junior, kitu kama hicho, na ikafanya vizuri vile vile, na ameweza kuachia video yake. Ukienda kwenye mtandao wake wa YouTube nadhani utaweza kuona bonge moja la video ambalo ameweza kulifanya Motra the Future pamoja na baadhi ya ubunifu ambazo ameweza kuzionyesha mule ndani. By the way, tunachokizungumzia kwa leo tumeweza kuona Young Lunya akiweza kuachia. By the way, kwa leo tumeweza kumuona Young Lunya akiweza kuachia ngoma yake pamoja na Khaligraph Jones, kitu ambacho kimeweza kuibua hisia za watu kuweza kuuliza labda huenda mwana alikuwa anasubiria baada ya trending kuweza kuiona imetiki vilivyo naye pia kuweza kuachia ngoma hiyo ama vipi. Lakini kwenye moja kati ya mazungumzo au mahojiano ambayo ameweza kuyafanya na Clouds kwenye What's Poppin ambayo anaifanya John Jackson, ameweza kufunguka na kusema kwamba kitu ambacho amekifanya ni kitu ambacho ni cha muda mrefu, na alikuwa ameitangaza kolabo hiyo kwa kipindi fulani kirefu, lakini watu huenda hawakuitilia mkazo. Na ukitazama pia kwenye social network zake, posta ambayo aliweza kuiachia au artwork ya ujio wa kazi hii hapa si ya muda mrefu kihivyo, ni baada ya kuweza kuona diss track zikiweza kutoka na kile ambacho kiliweza kuendelea kwa kipindi fulani vikirefu. Na wengi ambao walizungumzwa pia kwenye ngoma ya Khaligraph ni pamoja na Young Lunya, ukiachana na wale wengine wakina Nikki Mbishi, Billnass Wakazi na Rosa Ree ambaye alijibu. Wengi pia waliweza kujadiliwa kule akiwemo Young Lunya. Sasa ukiweza kutazama kile ambacho amekisema, amesema ngoma ameifanya kipindi fulani vikirefu na Khaligraph hakuwepo mwanzoni, lakini baadaye alikuja kumwad pia na ilikuwa imepangwa iweze kutoka kwa kipindi hiki. Lakini pia ukiweza kutazama baadhi ya vitu au mashairi ambayo ameweza kuyazungumza mule ndani, ni mashairi noma kweli kweli. Nikaona bora nami pia niweze kukupitisha kwenye kile ambacho ameweza kukizungumza au kuweza kukichana mtu mzima Young Lunya. Anaanza hivi: utafika ila unikuti, utaniona ila hunigusi, wakinipimaga wanakaa, wakipimaga wanajaa, kwa sababu wao ni stupid. Utafika ila hunikuti, amerudia pia, amerudia hapo hivyo. Lakini kitu kingine ameweza kusema, amesema kwamba japo nina ghetto ila naishi kwa chati, nikiamuaga kutokuelekeza utasema kabati, na nikifika club wanavyoshoboka utasema mchati, na blow kiwalani ila bebe kutoka Masaki, changanua hiyo isabati. Yani mtu fulani hivi ambaye anaishi ghetto.
Alafu bebe ambazo zinamkubali sana ni kutoka Masaki. Masaki ni eneo ambayo hapa Bongo ni maeneo ambayo amekuwa yakipewa respect kwamba watu ambao wanaishi mule ni watu fulani hivi madoni, na ni sehemu ambayo ni tulivu au pepo fulani vinoma. Lakini pia ukitazama pia sehemu nyingi sana za starehe kwa hapa Bongo, Dar es Salaam ni sehemu za Masaki. Yaani ukiweza kuizungumzia Masaki pasipo kutaja maeneo ya Unyamwezi, maeneo ya kubol, maeneo ya kufanya fulani hivi mafujo fulani hivi yasiyoumiza, starehe nyingi sana zipo maeneo yale kule. So ameweza kuzungumzia hapo. Na kitu kingine pia ambacho ameweza kukizungumzia, amesema moto haugusi Kagoma, moto hugusi Kagoma kwenda mbuzi, skip opinion, na tazama nyuma ujue hapo nina mchuzi. Wakinitukana navyojichekesha utasema napenda upuuzi, na vile wakikalili njia za na vile wakikalili njia na kisa wananjua na wanabadilika na badili gia, pesa za mama sio za kuringia. Yani hapana tupa dongo kwa mwana ambaye amekuwa kiringia hela za mazake. Unajua kwenye hustle ni pia kuna watu ambao familia zao kwa namna moja ama nyingine ni familia ambazo zinajiweza kimapato. So kwa wale ambao wamekuwa wafight wao kama wao wamekuwa wakiringia fedha za mama zao, basi Young Lunya ameweza kuachana humo. Lakini kitu kingine pia ameweza kusema fanya mchezo ila usifanye na mi jumba bovu litakuangukia, tukivuta sana tunawatia. Bwana, hii ni moja kati ya mashairi ambayo yanapatikana kwenye hiyo ngoma ya Young Lunya pamoja na Khaligraph Jones. Michano mingi, lakini pia ukienda kumsikiliza Khaligraph Jones the way ambavyo amepita kule, japo kuna baadhi ya maoni yanasema kwamba huenda mwana kwa namna moja ama nyingine ameweza kufichwa na mtu mzima Young Lunya. Hebu ukaisikiliza alafu niambie uli au umesikia kitu gani ambacho kipo humo ndani, na kama umekuta mwana kafichwa basi drop comment yako hapa uniambie bana, Young Lunya kaweza kukikanyaga kweli kweli, na kitu ambacho ameweza kukifanya mule ndani sio kitu cha kubeza, ni kitu fulani hivi noma na kuweza kuonyesha ukontawa wa muziki wetu hapa nchini. Kama Khaligraph Jones aliweza kutusumbua na ngoma lake la Bongo Flava, akaweza kutuchana vilivyo, akaweza kuzungumza baadhi ya madhaifu ambayo yapo hapa kwenye muziki wa Bongo Flava pamoja na hip hop, baadhi ya wasanii kuweza kupewa tagi sana alafu hawana uwezo fulani vinoma, trending zikiwa nyingi kuliko uwezo wa wasanii na vitu vingine kama hivyo. Lakini baadhi ya wasanii kuweza kuambiwa kwamba bora wasainiwe na mtu mzima la Masimba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz, alafu wafanye kolabo la wimbo wa Zuena ili waweze kurudi kwenye piki na vitu vingine kama hivyo. So utaona Young Lunya ameweza kuonyesha ufundi wake, lakini pia ameweza kuonyesha the way ambavyo uwezo bado upo na wasanii wa muziki wetu bado wana uwezo. Kitu ambacho kimesalia tu ni wadau kuendelea kushow support na love kwa wasanii wao ili kila kitu kiweze kwenda vizuri. Film. So by the way nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele na huo mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimuziki pamoja na michezo kipindi ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ underscore, ni follow pale Instagram @officialpmtz_, then make sure kwamba una subscribe, kulike pamoja na comment. You feel me?